Ubungo yetu, Ubungo, Ubungo, Ubungo jama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa.
Kujua. Na nimeeleza kwamba mtu yoyote ukiwaona watu wote maskini na wanaoishi maisha magumu ni kwa sababu hawajui vitu vitatu. Kitu cha kwanza, hawajui kusudi la kuwepo kwao duniani. Lazima uelewe kwamba Mungu kabla hajakuumba alijua kuna changamoto fulani Tanzania au eneo hili la Ubungo, akakuleta wewe Amina au Frenki, ili kusudi la maisha yako ni ile changamoto ambayo Mungu aliiona akapata sababu ya kukuumba. Kila kitu kwenye maisha kina kusudi na kila mtu kwenye maisha ana kusudi. Lazima ujue umekuja kufanya nini duniani ili uweze kufanikiwa kifedha. Namshukuru Mungu, mimi nimegundua kusudi la maisha yangu, nao ni kuwasaidia watu elimu ya fedha na biashara isiyofundishwa shuleni. Na niligundua hilo tangu niko chuo, na sijawahi kuhangaika kutafuta ajira na wala sijawahi kuajiriwa tangu mimi nimemaliza chuo, kwa sababu nimegundua kusudi la maisha yangu. Nikupe mfano wa kusudi. Kusudi, tunapozungumzia kusudi ni nini? Unapomuona samaki, samaki kusudi lake yeye ni kuwepo majini. Sasa watu wengi ni samaki wanahangaika kutafuta maisha kwenye nchi kavu, na ndio maana wanateseka. Watu wengi wanafanya kazi muda mrefu, lakini wanapata kipato kidogo. Mtu anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu anapata 10,000 tu, anapata 20,000 tu. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kazi katika eneo ambalo hujaumbiwa. Ili upate fedha nyingi kwenye maisha yako, kama wewe ni samaki uwepo majini, kama wewe ni nyani eneo lako ni miti, kama wewe ni ndege eneo lako ni angani. Kwenye maisha kila mtu ana uwezo fulani, sio kwa sababu haujagundua uwezo au kipaji chako ukafikiri na wewe hauna. Kila mtu ana eneo ambalo ni bora. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Professor Howard Gardner, ameandika kitabu kinaitwa Flames of Mind, Theory of Multiple Intelligence, au nadharia ya akili nyingi. Profesa kutoka chuo kikuu cha Harvard anasema kwamba kila mtu ana aina mbili za uwezo. Kwa hiyo lazima ugundue uwezo wako. Uwezo wa mwingine ni kupika. Wote tunaweza tukapika, lakini ukipika unapika vizuri kweli na tunatamani tu uendelee kupika wewe. Uwezo mwingine ni kufanya usafi. Kama uwezo wako ni kupika, fungua kampuni ya chakula, fungua mgahawa. Kama ni uwezo wako ni kufanya usafi, fungua kampuni yako ya usafi, wafanyie watu usafi. Mwingine uwezo wake ni ubunifu wa mavazi, mwingine uwezo wake kufundisha kama mimi, mwingine uwezo wake ni kuongoza watu. Kwa lazima ufanyie kazi uwezo wako. Kama wewe ni samaki, uwezo wako kuogelea, usilazimishe kuweza kuruka kama ndege. Watu wengi wanashindwa kuwashinda watu kwenye biashara kwa sababu wanashindana na watu ambao wao ni maeneo yao, alafu wao sio maeneo yao. Aina ya pili ya ujinga kwa nini inayowafanya watu wengi kuwa maskini ni ujinga wa kutokujua uwezo au kipaji. Aina ya tatu na ya mwisho ya ujinga, pengine hii ni kubwa sana, ni ujinga wa kutokujua kanuni na misingi ya fedha. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nimeandika vitabu vitatu. Kimojawapo ni hiki, Kanuni 20 za Fedha. Sijajua wewe mwenzangu mpaka sasa unajua kanuni ngapi za fedha? Aina ya tatu ya ujinga inayowafanya watu wengi kuwa maskini ni ujinga wa kutokujua kanuni za fedha. Kuna kanuni nyingi sana za fedha. Kanuni ya kichocheo na matokeo. Hii ndio itakusaidia kujua kwa nini wengine ni matajiri, kwa nini wengine ni maskini. Kuna kanuni ya Parkinson. Kwa nini kuna watu walikuwa na kipato kidogo walikuwa hawawezi kutunza pesa, na kipato kimeongezeka bado hawawezi kutunza pesa. Kipato kinapoongezeka na matumizi nayo yanaongezeka. Hiyo ni kanuni ya Parkinson. Kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni ya malezi, ya mentorship. Ili ufanikiwe kwenye maisha lazima utafute mtu aliyefanikiwa, uwe karibu naye ili akuelekeze, ujue misingi ya mafanikio na uweze kufanikiwa. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawajui kanuni ya malezi, hawana mtu anayewalea aliyepiga hatua kwenye eneo hilo. Mtu yote aliyefanikiwa kwa viwango vya juu alikuwa na watu ambao wanamlea, waliofika wakamuonyesha njia ni hii hapa. So sababu ya kwanza na kubwa kwa nini watu wengi ni maskini duniani ni kwa sababu ya ujinga. Nimekueleza aina tatu za ujinga. Ujinga wa kwanza ni ujinga kutokujua kusudi lako, upo hapa duniani kwa kusudi maalum.
Na Mungu atakuuliza utakapoondoka umefanya nini hapa duniani. Sababu ujinga wa pili ni ujinga wa kutokujua uwezo au kipaji. Uwezo sio kuimba na kuigiza tu. Uwezo unaweza kuwa ni wa kupika, kufanya usafi. Kuna wengine wana uwezo mzuri wa kufanya mazoezi kuliko watu wengine, hawachoki haraka. Huo ni uwezo ambao unaweza kutumia kutengeneza pesa. Aina ya tatu ya mwisho ujinga, nilikwambia ujinga kutokujua kanuni za fedha. Kuna zaidi ya kanuni 30 za fedha. Lazima uzijue hizo kanuni na uziishi, na uwe tayari kulipa gharama ili uweze kufanikiwa. Sasa kwa sababu ya muda sitaeleza sababu zote sita. Hii sababu ya kwanza ndio ilikuwa sababu kubwa zaidi. Kwa hiyo tutaishia hapo hapo ambapo tutaishia. Sababu ya pili ya kwa nini watu wengi ni maskini duniani ni kuwa na mtazamo hasi au dhana potofu au negative attitude. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uamini umeumbwa kufanikiwa na mafanikio yapo kwa ajili yako. Kuna watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanafikiri mafanikio ni kwa ajili ya watu maalum na wao sio miongoni mwa watu wao. Mtu anaangalia aina, anasema angalia familia anakotokea, maeneo ya uswahilini anakotokea, na mimi sijaumbwa kufanikiwa. Nikwambie tu, kila mtu ameumbwa kufanikiwa. Hakuna aliyeumbwa kuja kusindikiza watu wengine. Kwa ili ufanikiwe kwenye maisha lazima ubadili namna unavyofikiria na kuamini. Amini kwamba na wewe umeumbwa kufanikiwa. Na acha kuamini watu waliofanikiwa ni waovu, mafreemason. Ukiamini watu waliofanikiwa ni watu wabaya, hautataka kufanikiwa kwenye maisha yako. Kwa lazima ubadili hiyo dhana potofu kwamba matajiri ni watu waovu. Ndio, wapo matajiri waovu, lakini pia wapo watu wa Mungu ambao wamefanikiwa sana na ni mabilionea. Kwa hiyo lazima ubadili hiyo dhana potofu. Lakini dhana potofu nyingine ni kuamini katika bahati. Kuna watu wanaamini ili ufanikiwe lazima uwe na bahati. Mimi sina bahati bwana, sio bahati yangu. Hakuna kitu kinachoitwa bahati. Bahati ni maandalizi. Mtu anapojiandaa vizuri na anapokuwa na nidhamu, ndivyo watu wengine watakavyomuona na bahati. Wakati anapambana na nidhamu, watu hawawezi kuona. Wakimwona amefanikiwa, huyu ana bahati sana. Watu wanamuona Mheshimiwa Mama Samia katika level ya uongozi aliofika, wanamuona kama ana bahati, ni bahati yake. Hapana, kuna mambo mengi ameyafanya mpaka kufika hapo. Amekuwa tayari kulipa gharama ili na wewe ufanikiwe. Sio swala la bahati, ni swala la kujua nini unapaswa kufanya na uwe tayari kufanya bila kujali unajisikia au hujisikii. Kwa hiyo ilikuwa ni dhana potofu. Lakini sababu ya tatu ya kwa nini watu wengi ni maskini, inayofanya watu wengi wawe maskini kwenye maisha, ni sababu ya kuwa wavivu. Inawezekana na wewe ni mvivu sana ila haujui. Ili ufanikiwe lazima uache uvivu. Watu wavivu ni watu aina gani? Inawezekana na wewe ni mvivu ila hujui. Watu wavivu ni watu ambao wanalala masaa mengi. Mtu analala usiku afu mchana tena analala. Huo ni uvivu. Watu wavivu ni wale ambao wanalala masaa 9, masaa 10, masaa 8 yote unalala tu. Watu wavivu ni watu ambao wanapenda party, wanapenda sherehe. Hao ndio watu wavivu. Wanapenda sana burudani. Watu wavivu ni watu ambao wanawekeza sehemu kubwa ya muda wao kwenye burudani na mambo yanayowapa raha, kuangalia tamthilia, kuangalia movie, kusikiliza mziki. Hana issue yote ya maana. Watu wavivu ni watu ambao wapo wapo tu, wako idle, hawana shughuli yote ya maana wanaofanya. Wanaenda kucheza bao tu muda wote, wanapiga umbea. Hao ndio watu wavivu, hawawezi kufanikiwa kwenye maisha. Ili ufanikiwe lazima kila lisaa linalopita uwe umelitumia vizuri. Kwa sababu unapolijali lisali moja na unapoijali siku, unaujali mwaka, na unapoujali mwaka unajali maisha yako. Watu wengi wamepoteza muda mwingi sana kwa sababu ya uvivu. Watu wavivu ni watu ambao wanapenda sana pombe, ni wanywaji sana kupita kiasi. Ili ufanikiwe lazima ujifunze kutumia muda wako vizuri. Kama Mungu alitaka uwe na bilioni 100 unapoondoka duniani, kwa sababu ya uvivu na kutumia muda vibaya, unaweza kuondoka duniani na bilioni 1 au milioni 10 tu kwa sababu ya uvivu na kutumia muda vibaya. Sababu nyingine nikiwa namalizia, naona muda wangu unaishia. Hiyo ilikuwa ni sababu ya ngapi? Sababu ya kwanza nilisema ujinga, sababu ya pili nilisema mtazamo hasi, sababu ya tatu ndio hiyo uvivu. Sababu ya nne inayowafanya watu wengi kuwa maskini duniani ni kukosa misuli ya kiroho, spiritual muscles. Misuli ya kiroho ni nini? Kila unayemwona amefanikiwa kwa viwango vya juu, ndugu yangu, yupo imara rohoni. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa tunaona ni mafreemason. Ni kweli wapo watu wengi waliofanikiwa Freemason, na lakini pia ni kweli wapo mabilionea ambao ni watu wa Mungu. Kila aliyefanikiwa alizingatia mambo ya rohoni. Kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mambo yanayokutokea kwenye maisha ya kawaida na mambo yanayotokea rohoni, na mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu wa mwili yanaanza kwanza kutokea ulimwengu wa rohoni. Kuna watu ambao hujawahi kuona, wakati unasoma shule kulikuwa na wanafunzi ambao wanasoma kwa bidii sana lakini hawafaulu. Ni kwa sababu walikuwa na vita za rohoni. Aidha inawezekana ni maagano, inawezekana walilogwa, inawezekana vyovyote vile wanachezewa rohoni. Kuna watu ambao kwenye biashara wana juhudi zote lakini wanachezewa na watu wengine kwa sababu mambo ya rohoni wanayapuuza. Ili ufanikiwe lazima uzingatie mambo ya rohoni. Soma neno la Mungu kutokana na maandiko yanavyokuambia, lakini pia uwe na mlezi wa kiroho, spiritual mentor. Lakini pia uwe ni mtu ambaye unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka. Sehemu ya pesa unaoipata itenge kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Itakusaidia sana. Kwa sisi wanani wa Kristo, Mungu anasema tumjaribu. Sehemu pekee lazima tumjaribu ni kumjaribu kwa kutoa. Kwa lazima uwe ni mtoaji. Hii itakusaidia pia kuwa imara rohoni. Ukiwa rohoni ni mbovu kwenye biashara hutakufanikiwa. Au hata ukifanikiwa utafanikiwa kwa viwango vidogo sana, lakini sio vile viwango vya juu kabisa, kwa sababu utapigwa vita. Kwa kadri unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo vita za rohoni zinaongezeka. Hiyo ni moja kati ya sababu. Ukizijua sababu hizi itakusaidia kuishi. Sababu sasa, labda kwa sababu ya muda nikiwa namalizia, nitamalizia na sababu ya mwisho kwa nini watu wengi ni maskini. Ni tunasema kukosa fikra za uwekezaji. Nitaishia na sababu hii. Investment mentality, the lack of investment mentality, fikra za uwekezaji. Leo hii kama nitatoa milioni moja moja kwa kila aliyoko hapa, kitu cha kwanza kitakachokujia kichwani kwako ni nini? Ni utunze sehemu ya hiyo fedha kwanza kabla matumizi, au uanze kwanza kuitumia? Wengi nikitoa hela hapa, ikitokea nimempa kila mmoja milioni 1, kwanza kuna mwingine itaisha kabla hajaenda kuitumia. Yaani kichwani tu ashaipigia hesabu, kikoba 200,000, deni la wapi, si la benki 100,000, 300,000, hela imeshaisha. Ili ufanikiwe unatakiwa utawaliwe na fikra za uwekezaji na uzalishaji kuliko fikra za matumizi. Hapa tunazungumzia consumer mentality na investment mentality. Yaani consumer mentality au consumption mentality ni wale watu ambao wakipata tu fedha, kitu cha kwanza wanachoanza kufikiria, nitumieje hii fedha, nitumie kwenye nini? Wakati wetu wenye investment mentality au fikra za uwekezaji na uzalishaji, wao wakipata tu fedha wanafikiria kwanza kutenga sehemu ya hiyo fedha kwenye kutunza UTT. Mmemsikia dada wa UTT hapa amefundisha vizuri. Au wanafikiria kutenga sehemu ya hiyo fedha kwa ajili ya kuizalisha. Ukiwa ni mtu ambaye kila ukipata fedha kitu cha kwanza kinachokujia kichwani kwako ni kutumia, itakuwa ngumu sana kufanikiwa kwenye maisha yako. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uanzie kichwani. Ndio maana nimeandika kitabu hiki changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Mafanikio yanaanzia kichwani. Mwisho nikiwa namaliza, mwandishi wa Robert Kiyosaki ameandika kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Anasema tunatengeneza fedha kwa tunachokijua na tunapoteza fedha kwa tusichokijua. Fedha bila ufahamu wa kifedha ni fedha itakayopotea muda sio mrefu. Mark Twain aliwahi kusema kuwa hakuna kitu mafunzo hayawezi kufanya. Kama kuna eneo lolote kwenye maisha yako unafanya vibaya, ni kwa sababu kuna maarifa fulani unakosa. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Nina vitabu vitatu hapa. Nina kitabu cha kanuni 20 za fedha. Kitabu changu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, na kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Kwa wale watakaohitaji vitabu hivi watakipata kwa leo kwa ofa ya shilingi, nitatoa ofa. Kitabu cha biashara hiki na cha Nguvu ya Kujua mtavipata kwa 15,000 tu badala ya shilingi 20,000. Ile kitabu cha kanuni 20 za fedha kitakuwepo kwa 20. Unaweza kujifunza mambo mengi kutoka kwangu kupitia YouTube. Ninatumia Victor Mwambene na video nyingi za kufundisha mambo ya fedha na biashara, lakini pia kupitia mitandao yangu ya kijamii yote ya Victor Mwambene. Andika namba yangu ya simu, utanitumia majina yako mawili WhatsApp, nitakuunga kwenye grupu langu, tutazidi kuwa karibu. 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Asanteni sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametupa siku ya leo, ikiwa ni siku ya maadhimisho ya miaka miwili ya taasisi ya Voice of Eagle Tanzania. Lakini sisi tumeitumia siku hii kwa ajili ya kumwezesha mwanamke kupata elimu ya uchumi, lakini na kutengeneza awareness ya jamii juu ya swala la ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi kabisa, taasisi yetu leo inaadhimisha miaka miwili na ilipata bahati ya kuzinduliwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James, na tumekuwa tukifanya mafunzo ya uwezeshaji wa vijana, wanawake na watoto kwa kipindi sasa cha miaka miwili. Wakati tunatimiza miaka hii miwili, taasisi yetu, ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2022 23, 2023 na 24 tumefanikiwa kuanzisha kampeni mbalimbali ya mwenye ujuzi halali njaa, nipe ujuzi nijiajiri, Kizazi Changu pamoja na Binti Mwenye Ndoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kampeni hizi ambazo tumekuwa tukifanya, tumefanikiwa kuwawezesha vijana wanawake na watoto elimu ambayo vijana ambao tumewawezesha wamepata nafasi ya kujiajiri. Watoto ambao tulikuwa tunakutana nao, tulitengeneza mpango maalum pale kwenye kituo chetu wa kufanya tuition, ambayo hii tuition tulikuwa tunawatafutia maeneo ambayo kila mtoto anawiwa kuwa, kwa maana anahitaji kuwa kiongozi, anahitaji kuwa mwanasheria, anahitaji kuwa daktari. Tulihakikisha tunaweza kuwapeleka katika maeneo na tulifanikiwa kuwapeleka katika vyuo vikuu vya uhasibu, lakini tulifanikiwa kuwapeleka mahakamani wale waliokuwa wanawiwa kuwa wanasheria, ili waweze kuona nguvu na kiu ya kuifanya ile shauku yao waliokuwa wanatamani kuwa. Lakini kupitia wanawake tulianzisha kampeni maalum ya kata ya Mabibo kutumia wataalamu wetu tulionao kufanya mikutano ya kila mtaa kwa kuenda na kuwapa elimu ya ujasiriamali, fedha pamoja na elimu ya kujitambua. Kwa kushirikiana na viongozi wa kata, tulimuita diwani, watendaji wote, tukakaa kikao kazi na tukaratibu, tukaanza kampeni ya kila mtaa na tulifanikiwa kufikia zaidi ya wanawake 198. Lakini taasisi yetu imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kuwawezesha mabinti, na mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 24 pale kwenye ukumbi wa Karimjee Posta tulitoa cherehani kwa wanafunzi 10 na tukaja kutoa cherehani vingine 17 na kufikisha idadi ya wanafunzi 27 ambao wamepata cherehani, ambao tuliwapa cherehani hivi bure bila malipo yoyote. Ndugu mgeni rasmi, hatukuishia hapo. Tulianzisha kampeni ya Binti Mwenye Ndoto ili tuweze kutimiza, wanasema mwanamke bora anaanza kwa binti mwenye ndoto. Huyu binti tuliye naye leo ndiye mwanamke bora wa kesho. Tulianza nao tukawapa mafunzo katika nyanja zifuatazo. Tuliwatafuta watu ambao wanafanya chakula, tukawapeleka kwenye mafunzo ya chakula. Tuliwatafuta watu ambao wanafanya elimu ya mitandao ya kijamii, tukawapeleka eneo husika. Lakini tuliwatafuta watu wanaofanya ususi, wanaoshona, na wote tulikuwa nao pale kwenye kituo chetu. Na mwishoni kabisa tuliweza kugharamia mafunzo ya wanafunzi watano ambao walisafiri kutoka hapa nchini kuelekea Kenya kwa mafunzo ya wiki 5 bure bila malipo yoyote. Kuna mtu anaweza akatuuliza kwa nini tunafanya? Lengo letu ni kumuunga mkono raia namba moja na mwanamke namba moja, jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajenda yake ya kuinua mwanamke ambaye amekuwa akipigana nayo kila siku halali na mama kuhakikisha mwanamke anaendelea. Na ukitaka kujua kipindi cha uongozi wake tumepata viongozi wengi katika wizara akina mama, tumepata viongozi wengi kwenye idara akina mama. Sasa sisi ni kina nani kama taasisi? Tunasema tunafanya kazi kwenye nchi yetu, tushindwe kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivyo na tuliendelea kufanya, lakini nitumie nafasi hii kuwaomba kina mama mlioko hapa. Kuna changamoto kubwa ambayo sasa hivi tunaipata kwenye jamii yetu, hasa kwenye unyanyasaji na ukatili wa kijinsia unaoendelea kwenye jamii yetu.
Kumekuwa na tabia ya uovu ambayo imeendelea kufanywa na watu wasioitakia mema nchi yetu, kupitia watoto wa kiume, kupitia watoto wa kike walioko shuleni. Tumekuwa tukisikia matukio makubwa yenye kufikirisha uovu na yenye nia ovu kwa watoto, tabia mbaya ya ulawiti inayopelekea kuichafua taswira ya utu na uzalendo wa Mtanzania. Niwaombe, tukipata nafasi, twendeni tukawe mabalozi wazuri wa kuzilinda familia zetu, tukawe mabalozi wazuri wa kushauriana na kuwafichua wale wanaofanya matendo haya, kwa sababu kama sisi hatutasimama tutaliteketeza taifa letu. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru wote wadau wa maendeleo ambao mko hapa na wengine wote ambao mtakuwepo hapa kuzungumza na sisi baada ya mgeni rasmi. Tuungane pamoja kwa ajili ya kumsikiliza mgeni rasmi na ratiba nyingine inayofuata. Baada ya kusema hayo, naomba niseme asante na nikukaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuongea na kina mama walioko mahali hapa.
Awali ya yote, nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza taasisi hii ya isiyo ya kiserikali kwa kuweza kuandaa mafunzo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakwenda na ajenda ya Mama Samia kuhakikisha kwamba anainua wanawake, mabinti na vijana na kundi la wenye uhitaji kiuchumi katika fursa mbalimbali. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili. Lakini taasisi hii imesema lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya mafunzo kuwajengea wanawake uwezo. Lakini sio tu hivyo, wameweza pia kusaidia makundi ya wanawake mbalimbali. Nilimuomba takwimu, ananiambia takriban makundi yapatayo 198 ni wanufaika wa taasisi hii ya Voice of Eagle. Ni pongezi kubwa kwenu. Lakini pia wamesaidia mabinti takriban 27 kuwapa vitendea kazi vya cherehani ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Mabinti wenye vipaji 30 wameweza vile vile kufikiwa, lakini takriban mabinti 5 wamepelekwa nje ya nchi kuweza kujengewa uwezo katika upande wa TEHAMA. Niwapongeze sana kwa hilo. Mimi nitagusa katika nyanja zifuatazo. Nimeona mafunzo na nimeyasikia. Ili mwanamke aweze kusimama vizuri katika familia yake, unahitaji kuwa na uchumi imara, uchumi uliosimama, uchumi ambao utakusaidia wewe kama mwanamke, lakini mama katika familia, lakini mwenza wa mume ndani ya familia. Tumepewa mafunzo na tumepewa fursa mbalimbali. Nawaomba sana, tunaenda katika mafunzo ya aina mbalimbali. Mafunzo haya tusipoyachukua tukayaweka katika matendo ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Nadhani mmenielewa. Tumeshaambiwa wanawake tuna kawaida, tunapenda sherehe. Una harusi za jirani, za marafiki, ndugu, jamaa na marafiki, sare zote unazihitaji. Lakini sio tu hivyo, una mikopo kila kona ya dunia, unacheza upande kila mahali. Badala yake sasa unakopa, unahamisha deni katika upande mwingine. Ili uweze kufanikiwa, hakikisha kwamba una lengo, mkopo wako unaochukua tayari una biashara, unaenda kuiendeleza biashara. Serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu. Tumeona wanatupa mikopo ya halmashauri, mikopo ya bure, lakini imerudishwa kwa muda fulani kuweza kuweka maboresho. Mwanzoni walikuwa wanahakikisha kwamba ili uweze kufanikiwa kuweza kupata mkopo huu lazima uwepo katika kikundi. Maoni tuliyopeleka mbele yamepokelewa kwamba kwa sasa hivi badala ya kupewa kikundi atapewa mtu mmoja mmoja ambaye tayari ana biashara yake anahitaji kuiendeleza. Kwa hiyo fursa tunazozipata kuhudhuria makongamano kama haya, tuwe tumebadilika. Mwanamke wa leo asifanane na yule wa jana. Ukitoka hapa, maana yake umejiboresha katika maisha yako. Unatakiwa uwe na mpango mkakati wa mwaka mzima. Unatakiwa uwe na mpango wa utekelezaji wa mwaka mzima. Unatakiwa ujipime, uweke malengo ya wiki, malengo ya mwezi, miezi 3, 6 mpaka mwaka mzima. Na kama ni biashara, ulianza biashara ya vitumbua, jiulize una miaka mingapi ndani ya biashara ya vitumbua? Na miaka 5.
Nategemea unatoka kwenye beseni, sasa unahama unaenda kuanzisha kioski cha kwako. Unatoka kwenye kioski unajiunga kwenda kuanzisha vihoteli vidogo vidogo. Hata muuza miogo unajibrandi, unatengeneza kabati lako nzuri, unavuka. Huwezi kufanikiwa kama huna mikakati ya kujikwamua kutoka level moja kwenda katika level nyingine. Naomba vile vile niwasisitize katika upande wa malezi. Nimeona taasisi pia imetoa mafunzo katika upande wa malezi. Mara nyingi wanawake tuna hulka moja, sijui ni mbaya ama ni nzuri. Ukishapata kipato kikawa kizuri, unaanza kupandisha mabega ndani ya familia, hushikiki. Na mara nyingi mwanamke akiwa na pesa, kinachotokea anahitaji kukaa mbali na baba, asiwe karibu naye. Tofauti na wanaume wakiwa na wingi wa pesa, wao wanatafuta toto za kuweza kutumia nazo. Lakini baadhi ya wanawake ashapata pesa, kiburi kinaendelea. Wakati huu tunapambana kujikwamua kiuchumi, tusisahau jukumu la kwanza la mwanamke ni malezi ndani ya familia. Unamlea baba, unalea watoto na ndugu ambao wako ndani ya familia. Mwanamke ni shingo ya familia. Uchumi wako uwe mzuri, lakini usisahau jukumu lako la msingi la kulea familia. Tumeona sasa hivi tuna changamoto ya malezi. Narudi nyuma miaka 12 kurudi nyuma, tulifanya utafiti na wenzangu, nikawaambia miaka 10 15 ijayo mbeleni tutaingia katika changamoto kubwa ya malezi Tanzania. Waliniuliza kwa nini, nikamwambia kuna sababu nyingi. Kwanza, tumeanzisha shule za boarding kuwasaidia watoto, lakini wakati tunawasaidia watoto tunatengeneza gap kubwa na wazazi ukaribu kumtambua mtoto wao. Wakati huo mama yuko busy kupambana na kujikwamua kiuchumi, amesahau malezi yake, ameachiwa dada wa kazi. Kundi hili tunakuja kukutana nalo huko mbeleni. Tunapolalamika sasa hivi ni mpango ambao tuliutengeneza bila sisi wenyewe kujua athari yake ndio inayotukuta. Lakini kuna jambo lingine kubwa sana ndani ya familia yetu, tumeacha miongozo za imani zetu, upande wa Wakristo na upande wa Waislamu. Dunia inatuendesha. Wanawake oye! Mwanamke analea familia yake na tamthilia. Mwanamke analea familia yake kwa nyimbo za taarabu. Mwanamke analea familia yake kwa kukopi maisha mtu mwingine, kuyachukua yakawa maisha. Kama hutaweza kufanikiwa. Jukumu la kwanza, ukitaka sasa hivi utengeneze kizazi cha baadaye utakayeacha mrithi bora katika familia yako, ni malezi ya mwanao. Hujachelewa. Kwa hiyo tujikite kadiri tutakavyoweza, tuhakikishe tunapandisha uchumi katika familia zetu, lakini tusisahau jukumu la malezi ni la kwetu. Sio tu hivyo, kuna janga la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa upande wa wanawake, watoto na hata wanaume huwa wanapigwa na wake zao. Tukemee. Na katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa haraka haraka, kwa data nilizokuwa nazo kupitia SMAUJATA wilaya ya Kinondoni, Mungu afadhali imejitahidi. Tunaona kwamba ile ongezeko la ukatili wa kijinsia kabla ya hapo mwanzo na sasa hivi linapungua. Maanake wapo watu sasa hivi wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanaripoti hizi changamoto mbalimbali za ukatili wa kijinsia. Sisi wanawake tuwe mabalozi. Ukiona mtoto wa jirani yako anateswa, lakini sio tu hivi, watoto wanatoka shuleni wanarubuniwa. Wewe mama uko katika ujasiriamali wako, unauza miogo, unapika chapati, unafanya moja mbili tatu, hakikisha kwamba tunakuwa ni jukumu la pamoja la kulea watoto, lakini kukemea ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Ishu ya mafunzo nimeshaizungumzia. Mafunzo tunayopewa, twendeni tukaweke katika matendo ili tuweze kubadilika. La mwisho kabisa niseme fursa. Jamani, kwa mazingira yaliyowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fursa ziko nyingi katika sekta mbalimbali Tanzania. Ni sisi tunatakiwa tuzikimbilie fursa. Huwezi kukaa chumbani fursa ikakupata, lazima utoke uende ukaikimbize fursa. Na hivi karibuni kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 kuna mkutano mkubwa wa mfumo wa kilimo barani Afrika. Tanzania tuna host wa mkutano unafanyika katika ukumbi wa JK Nyerere Posta. Kwa hiyo tutumie hizi fursa. Tumeelewana jamani? Tutumie hizi fursa. Hizi fursa zinapokuja hazijatenga kwamba ni kundi maalum ndio litakalofaidika, ni la Watanzania wote, wanawake, mabinti, vijana na wazee. Kwa hiyo sisi tuhakikishe Kupambania fursa mbalimbali ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Na la mwisho kabisa, wanawake oye! Wanawake safi! Mama Samia oye! Wababa safi! Wababa mpo? La mwisho kabisa, mwakani 2024 tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa, 25 tumeingia uchaguzi wa serikali kuu. Sisi tumeshaamua tuna rais huyu mmoja Tanzania na tutamthamini. CCM oye! Na tutamthamini sisi wanawake. Ametuwekea mazingira mazuri ya kutuwezesha katika nyanja mbalimbali, ukianza na upande wa afya, tukija katika elimu, katika miundombinu ya maji, mabarabara na mambo mengineyo mengi muhimu. Serikali ni kama nyumbani kwako, kila siku huwezi kutosheleza maeneo yote nyumbani kwako. Leo umenunua sabuni, kesho utaambiwa mama, chumvi imekwisha, na serikali iko hivyo hivyo. Tumeelewana kina mama?